Kiambu County, eneo la Kikuyu, Mheshimiwa Kimani wa Ichung'wah.
Asante Mheshimiwa KJ, Mheshimiwa Naibu wa Rais, Baba Parokia Emmanuel, rafiki yangu ambaye tulikuwa namenyana kwa Radio Jambo, Mheshimiwa Chapia Chapia, mimi nikiwa chama tunayoondoka ya Jubilee, naye akiwa kwa chama aliyoondoka ya ODM. Lakini sasa sisi wote tuko UDA pamoja. Asante kwa mwaliko wako kuja kuabudu na kushiriki nanyi wakazi wa Kawangware. Na pia mimi niseme mimi pia ni mkaaji wa Dagoretti North, sababu mimi ni jirani yenyu hapa tu chini. Na mimi huja hapa Borabora kununua nyama hapo, sababu mimi ni mtu ya nyama huko Dagoretti. Na nilianza biashara kama hasla nikileta matumbo kutoka Dagoretti kuja kuuza hapa Kawangware. Kwa hivyo wakati our church secretary Jennifer Thuo hapa anasema hapa ni kanisa ya mahasla, mimi nakuelewa vizuri. Na Mheshimiwa Naibu wa Rais, usione kama ni utani wakati mama secretary wa kanisa anakuambia ucheze kama wewe kanisani. Anaelewa wewe ni mtu wa kucheza kanisani. Kuna watu wengi ambao wangekuja hapa leo na natumai mama hangewaambia wacheze kama wao kanisani, sababu mambo ya ujenzi wa kanisa hawaelewi. Na ndio maana utaona mambo mengi Mama Jennifer ametuambia hili ni kanisa la mahasla, mama mboga. Ndio utaona wengi ambao hawaelewi mambo ya mahasla, mambo ya mama mboga, watasema mama mboga, mtu wa mkokoteni, mtu wa bodaboda ni takataka. Na tunawasamehea na tunawaombea Mwenyezi Mungu. Tujue ya kuwa huyo hasla ni Mkenya kama Mkenya mwingine yoyote. Na hata tukiongea mambo ya umoja wetu, sisi ambao tuko kwa Hustler Nation tunasema tumeungana kama Hustler Nation, sababu tunaelewa wale watu wote wako Kawangware hii na Dagoretti North na Nairobi kwa jumla ni Wakenya kutoka kona zote za Kenya, na wote wameungana wakakuja kuishi pamoja kama Wakenya Nairobi, wakijitafutia riziki na maisha yao. Na tukiheshimiana, uwe wewe ni mama mboga, uwe wewe ni kiongozi kama naibu wa rais ama mbunge kama mimi, Kenya tutaweza kusonga pamoja. Na ndio maana tunasema sisi mambo ya kuungana kama taifa, tushagundua jambo la kutuunganisha la kwanza kabisa ni kushikanisha watu chini ya msingi wa kuboresha maisha yao kiuchumi. When people prosper economically, people get united. Kwa hivyo nataka kuambia wale ambao nasikia wakitupea msomo and lofty lectures on political stability and our unity as our nation, we want to tell them that we have discovered that the glue that keeps us together first is economic stability and economic prosperity. Two is to mobilize people not along their ethnic lines, but to mobilize people along common and shared agendas of economic prosperity. Sababu wengi watatupea lofty statements venye tunafaa kuungana, lakini yale unayosema sio yale unayotenda. Because you cannot be telling us about unity, yet you are mobilizing us along your ethnic lines and telling Kenyans to unite along ethnic lines, along ethnic parties, and behind their ethnic leaders. Lakini tukiongea mambo ya uchumi, sababu huelewi, wewe unataka kutukana watu. We want to ask, especially those of us who are here in Nairobi, sisi wote tuungane kama mahasla, tuongee mambo ya uchumi wetu, sababu Kenya itaungana kama sisi wote, kila mtu anaweza kujimudu kimaisha na uchumi bora. Na sitaki niseme mengi zaidi ya hayo.
Najua watu wa Ongwaro ni mahasla, Mheshimiwa Naibu wa Rais, na mimi nitakuomba, ni kweli hivyo Jennifer amekuomba, cheza kama wewe, na usicheze kama wewe kanisani peke yake, hata huko nje cheza kama wewe, endelea kuunganisha mahasla wote, tuungane wote, tusikuje kugawa kwa misingi ya makabila zetu, ili tuungane kama mahasla, tuunde Kenya mpya, Kenya bora kwa kila mtu. Kwa hayo mengi, Mungu awabariki. Nikirudi Kikuyu nisalimiane, nitume salamu, niwaambie hapa ni Hustler Nation ama mumekubali kugawa? Hustler Nation. Asanteni, Mungu awabariki.
Asante sana. Huyo ni Mheshimiwa Kimani Ichung'wah, na ni vizuri amesema akija Bora Bora anakuja kuleta nyama, kwa sababu Bora Bora kuna maneno mingi zaidi. Mheshimiwa Naibu.